Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Rabia kutoka Shangani, Mtwara.
Naam, karibu Birabia, bila shaka swali linalohusu swala.
Ndio,
Karibu.
nilikuwa nauliza kuhusu swala ya tahajjudi.
Ndio.
Nilibahatika kujiunga fi sabilillahi markazi Ilala miaka ya 82.
Ndio.
Katika mambo tuliyokuwa tunafundisha ya usuli wa taalimu, mdhakara baada ya swala alfajiri na pamoja na swala za usiku kama tahajjudi, lakini tulikuwa tunazima taa usiku wa manane, tunatia udhu, tunazima taa, tunasali kwenye giza.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba mashehe wangu hapo mnipe elimu juu ya hilo.
Naam, asante.
Inshallah tumekuelewa.
Haya, mwalimu.
Kwanza lazima taa katika mafundisho ya Islam haitakiwi kusali ukiwa gizani.
Lazima taa. Ndio.
Sio tu ibada yoyote ya Kiislamu, labda ile ambayo haina procedure, lakini hata kula uruhusiwi kula gizani.
Ndio.
Unaona bwana, mambo fulani tu ya kimwili sawa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia inatakiwa angalau nuru fulani iwepo. Allah anasema yeye ni nuru samawati wal ardh.
Wal ardh.
Mara popote unapofukuza nuru unaileta giza. Giza ni alama ya shetani. Kwa hiyo hakuna ibada ya Kiislamu ambayo inatakiwa taa zizimwe, hiyo hakuna.
Ndio.
Hata sala Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hata kama unasali usiku, hata kama unaona kwamba taa kuiwasha ni shida, basi angalau uiwashe kwa kiwango kidogo. Anasema hata angalau kuwepo na kijinga cha moto kinachong'aa, lakini sio kusali giza. Kwa hiyo kama mlikuwa mnawazima taa hii bwana, hiyo sala kidogo, hiyo tahajudi ya ajabu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusali tahajudi hiyo, ingawa haisemi kwamba Mtume aliwasha taa, lakini hadithi za Bibi Aisha kuhusiana na tahajudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonekana kulikuwa na nuru, alikuwa anamuona.
Naam, kulikuwa na mwanga.
Nasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesujudu, Bibi Aisha yuko kitandani, akawa anataka alikuwa yeye anasali tahajudi yake ya haraka haraka.
Ndio.
Mtume anamwambia mimi usinifuate kwa sababu utashindwa. Sasa alisujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha alisali rakaa mbili, akamaliza, akalala, akapitwa na usingizi kidogo, akazinduka, akaona mle mzee bado amesujudu. Akakaa muda mrefu, na mwisho akawa na wasiwasi kwamba mzee huyu atakuwa hapana, pengine atakuwa ameshatuaga. Kwa hiyo akamgusa kwenye kidole cha mguu. Mtume sasa akatingisha mguu kuonyesha kwamba yuko hai. Sasa kama ingekuwa giza angeona hiyo. Kwa hiyo hakukuwa na sala inayosaliwa giza. Kwa hiyo hiyo sio sawa.